Hivi ni nani anahusika na kifo cha Wada?
Mimi ndo mhusika.
Eh? Hivi utaendelea kuwa na roho hiyo mpaka lini?
Vumilia dada Masa. Vumilia dada. Vumilia dada.
Resha, wewe ni mdadisi sana. Kila kitu unahitaji kukifahamu. Mpaka siri za ufalme pia unahitaji kuzifahamu.
Msipigane.
Vizuri. Natumaini hata mimi malengo yangu kumuondoa Sua katika ardhi hii ya Wingoma yatakamilika kwa kumtumia Baka.
Sua. Kwa hiyo mama kunifanya mimi kama chombo cha starehe.
Ruba, mimi bado nakupenda na mapenzi yangu yapo kwako. Kwa Ngoso mimi nipo kimaslahi tu na mipango yangu, ila ipo siku utatambua hilo.
Sawa.
Haya, bye. Wingoma.
Chiovite ni mali vamayo vaniombala. Sua mpenzi wangu, ulikuwa wapi muda wote na unarudi katika ngome ya mfalme Ngoso muda huu?
Mume wangu, nilikwenda kwenye mipaka kwa sababu ya kuangalia usalama.
Sua, awe utali mulinzi, obulinzi buli na abenekili. Muda wote huo unakwenda kuhangaikia ulinzi. Ulinzi sio kazi yako Sua. Unapaswa kutulia katika ngome ya mfalme Ngoso. Walinzi tunao wengi wanaolinda ardhi ya Wingoma. Hupaswi kwenda kuhangaika na ulinzi, unasumbuka sumbuka. Unapaswa kutulia na mme wako, Malkia wangu Sua. Lurusuko ujo kunita. Natakiwa utulie Sua.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Besha, naomba unipishe kidogo. Sawa.
Mdogo wangu Juku, mambo yako nimekuwa sielewi kabisa unaonieleza siku ya leo.
Damu ya mtu iliyomwagika isiyokuwa na hatia ni lazima italipwa. Watu wengi wasiokuwa na hatia wataendelea kufariki katika ardhi hii ya Wingo, na itatokea vita vikubwa sana.
Juku mdogo wangu, na je, hakuna namna yote ya kuweza kuzuia vita hii itakayotokea katika ardhi ya Wingoma?
Umeshachelewa, hakuna njia yoyote kuweza kuzuia hii vita.
Chio viteni mali vamai vaniumbala.
Nimeitika wito wako Mfalme Ngoso.
Samba,
Na mtukufu Mfalme Ngoso.
naomba nipishe niongee na Kivalele.
Sawa.
Kivalele, nimekuita katika ngome yangu hii. Kuna jambo linanisumbua sana akili yangu, lakini bado sijalipatia ufumbuzi. Hebu ninaomba uniambie, Mfalme Wingu alipokuwa akipata matatizo alikuwa anafanyaje ili kuweza kuyatatua?
Mfalme Wingo alipokuwa anapata matatizo, alikuwa anaitumia ndoto kutatua matatizo yake.
Kivalele, na je, watu weupe wanapopata matatizo na wao hutumia ndoto?
Hapana, watu weupe hawatumii ndoto na wala hawaamini kabisa. Vipi mfalme, kuna jambo lolote linalokusumbua?
Liko jambo linaumiza moyo wangu. Jambo hili ni Mchawi Sekwa. Mchawi Sekwa amekuwa akiutesa moyo wangu sana. Ninahitaji aondoke katika ardhi ya Wingoma, lakini najiuliza ni njia gani nitatumia ili kuweza kumuondoa katika ardhi ya Wingoma.
Usihofu Mfalme Ngoso, nitakusaidia.
Kivalele, unafikiri ni jambo rahisi sana kuweza kumuondoa Mchawi Sekwa katika ardhi ya Wingoma? Wewe ni kijana mdogo sana Kivalele.
Sawa Mfalme Ngoso, naweza nikawa kijana mdogo, lakini nikawa na mambo mazito. Naomba uniamini tafadhali, nitakusaidia.
Sawa, ngoja nikupe nafasi. Labda kwa sababu umeenda kwa watu weupe, unaweza ukawa nazo mbinu za kuweza kumuondoa Mchawi Sekwa, lakini uwe makini. Mchawi Sekwa sio mtu wa kawaida. Ukikosea umepotea.
Sawa mtukufu mfalme, nimekuelewa.
Wingoma.
Chiovete ni mali vamaye vaniumbala.
Ewe malkia katika ardhi ya Wingoma, kwa nini unapenda kuja wakati wa mchana? Huoni kama utasababisha mimi matatizo makubwa sana? Nahitaji kuishi kwa amani katika ardhi ya Wingoma.
Ruba ni kijana mzuri sana. Sipata kuona kijana mzuri kama wewe kabla. Na sijui kwa nini mdogo wangu Sua alikuacha na kwenda kwa Ngoso. Au Ngoso ni mzuri kuliko Ruba? Mimi simuachi. Tuingie ndani.
Ardhi ya Wingoma imebarikiwa, ina wanawake wazuri sana. Oh. Ila mapenzi yamejenga uadui, vita kubwa na visasi. Vingi huleta chuki, kimoja wapo tamaa, ndugu kwa ndugu kutoelewana, zungu zungu
Kakangu Kivalele, hivi nini chanzo cha matatizo yote haya?
Dada Masa, Chanzo cha matatizo yote haya yanayotokea kwenye ardhi ya Wingoma ni kutokana na uroho wa madaraka na mapenzi.
Ni kweli. Kama Mfalme Ngoso asingemwacha Wada na kumfuata Malkia Sua, hayo yote yasingetokea.
Kweli, na mimi nikiangalia utawala wa Mfalme Wingo na huu utawala wa Mfalme Ngoso una utofauti sana. Na kitu kingine, Mfalme Ngoso hataki ushauri. Ndio maana matatizo yanazidi kila siku. Na ukija kuangalia mito inakauka maji na mazao yananyauka.
Ni kweli. Ardhi yetu ya Wingo lazima iteketewe.
Mimi sijui matatizo haya yataisha lini.
Sua, siku ya leo siwezi kuisahau katika maisha yangu. Haina tofauti sana na ile siku ya kwanza niliweza kutoa usichana wako.
Usijali Roba, haya ni mambo tu ya kawaida.
Lakini moyo wangu unaniuma sana unapokuwa upo karibu na Mfalme Ngoso.
Usiwe na wasiwasi. Haya ni mambo ya kawaida tu, na ipo siku atakwisha. Nakutakia usiku mwema. Itete, tuondoke.
Karibu, karibu kwa mchawi Sekwa.
Asante Sekwa. Nina tatizo, nataka unisaidie. Kuna mtu ambaye nataka utoe uhai wake katika ardhi hii ya Wingo.
Unataka kumuua ndugu yako, pacha yako Suo?
Wewe umejuaje kama sisi tupo mapacha?
Hakuna nisichokijua ndani ya ardhi ya Wingoma.
Sawa, ninachokitaka mimi ni kutoa uhai wake. Awe ndugu yangu, asiwe ndugu yangu.
Haiwezekani kwa kuwa mnategemeana. Akifa yeye, jua kabisa wewe hauna muda mrefu.
Hicho umepata. Ngoja nikupe kitendawili kingine. Kidole changu kinaniwasha, kiganja changu kinawaka moto, na mkono wangu nahisi unataka kukatika, na hata nikifa sijui nitazikwa wapi. Je, unaweza kuniambia maana hichi kitendawili?
Unaonekana ni kiasi gani una wasiwasi, lakini hupaswi kuwa na wasiwasi. Wewe ni mzaliwa wa ardhi ya Wingoma, na hata ukifariki utatoka katika ardhi ya Wingoma.
Wewe ni wa thamani sana kwangu, ukweli hauwezi kupingika, ila moyo wangu una wasiwasi sana juu ya hatima ya maisha yangu. Nakupenda sana.
Usiwe na wasiwasi, mimi ni wako. Popote pale utakapokwenda, mimi nitakuwa pembeni yako.
Nami pia.
Maana gani mchawi Sekwa?
Anatembea na kijana mmoja anaitwa Luba. Huyo ndo anamchanganya akili yake mpaka wewe unaonekana mjinga mbele yake.
Luba. Luba. Luba anataka kuvaa viatu vya mfalme Ngoso. Mchawi Sekwa, nimekupata vizuri sana. Huyu Luba nitamuondosha mara moja katika ardhi ya Wingoma. Ni lazima nifutilie mbali. Hawezi kula tunda la mfalme Ngoso na mimi nikamtazama na kumwangalia kama alivyo. Luba kakusanga makulu. Na mbona uko mikono mitupu? Kiko wapi hicho kifaa ulichoniambia utakuja kunionyesha? Kivalele, hicho ni kitu gani?
Mfalme Ngoso amegundua kuwa anatembea na Malkia.
Sikubali na sitokubali.
Sua, wewe ndiye uliyemponza Ruba. Wewe ndiye uliyesababisha mpaka sasa nimemkamata Ruba. Kwa taarifa yako, adhabu ya Ruba ni kifo.
Umetembea na Malkia Sua. Kisima anachotia kata mfalme, na wewe umetia kata lako humo humo.
Ah, kaka. Yaani hata umeshindwa kidogo kunitetea mimi.
Ardhi ya Wingoma imebarikiwa, ina wanawake wazuri sana. Oh. Ila mapenzi yamejenga uadui, vita kubwa na visasi. Vingi huleta chuki, kimojawapo tamaa. Ndugu kwa ndugu kutoelewana, zungu
Uchawi wa kizungu,